Habiba, unafanya kitu gani hicho? Ha?
Utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Nini? Maneno gani unaongea wewe mtoto?
Au kama vipi ule vyote basi.
Habiba, unataka nini bwana? Ah, nini sasa Habiba?
Kwani kuna shida gani?
Sasa Habiba, mimi na tumeingia kwenye mahusiano juzi tu, tena leo ndo nimekubalia official. Tayari ndo tunataka kuleta mambo ya kufanya mapenzi. Hebu tusubiri subiri kwanza bwana, haraka ya nini?
Ah, baby. Haya maneno silitakiwa niongee mimi mwanamke jamani. Inakuwaje wewe wa kiume unaongea maneno hayo? Na tangu lini mwanaume akakataa kufanya tendo na mwanamke eti kisa wameingia kwenye mahusiano juzi? Mbona unanishangaza?
Yaani hujanielewa. Mimi ninachomaanisha ni kwamba mimi na wewe tumekubaliana leo. Sawa? Yaani hata hatujapima. Wewe hunijui mimi na matatizo gani, sikujui wewe una matatizo gani. Yaani hatutumii kinga, tunakurupuka tu kufanya mapenzi, eh? Hiyo ndo sababu ambayo inanifanya mimi nikwambie kwamba mbona tunawahi, sio kwamba labda kisa tumeingia kwenye mahusiano juzi tu ndo mimi nikataa. Ah, mwanaume hawezi kukataa hivyo vitu. Shida kubwa hapa ni kinga, na sisi hatujatambuana vizuri kiafya.
Kwa hiyo shida ni kinga tu au kuna lingine?
Ah, wewe unaona shida ndogo hiyo? Hiyo ni shida kubwa mno. Kinga ndo kila kitu.
Basi subiri kidogo. Haya, hizi hapa sasa. Una nini kingine cha kusema?
Habiba, unataka kufanya nini? Habiba, niache bwana. Eh? Habiba. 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 Habiba, unafanya nini wewe? Habiba. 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 Cha kishindo cha nini hicho? Ngoja. Hamna mtu. Ila nahisi hichi kishindo kilichokisikia hichi ni cha binadamu kabisa. Inawezekana kuna watu wamekuona unakuja humu kwa wakawa wanakufuatilia ili wajue umekuja kufanya nini. Sasa unajua mimi watu wanavyonichukia, wasije wakanitengenezea drama ambazo hazieleweki. Jiandae wewe uende, tutafanya siku nyingine.
Lakini
Maskini nini sana Habiba? Uelewi ninachokwambia jamani, mbona Kiswahili ni chepesi hicho? Vaa uondoke jamani, sije nikapata matatizo mimi.
basi ungekula hata kidogo.
Ah, chakula chenyewe kipandi wala. Vaa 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 vaa.
Mtego, mtego zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego zomboko.
Mzigo wako hapo blaza.
Umefanikiwa kupata ile video?
Hapana, hizo ni picha tu. Ile video ilishindikanika kwa sababu ilitokea mistake kidogo nishtukiwe. Hivyo basi nijikute nimeteleza. Hivyo sasa nikaamua niondoke asije akanikuta pale yule mwalimu. Ila nimefanikiwa kupata picha. Next time nitalifanikisha yule wengine kupata hiyo video.
Ndio umefanya mpaka umeshtukiwa, jua ile video ndio kwa muhimu.
Ni mistake tu blaza. Nijigonga kidogo nikateleza. Kwa hiyo nikahisi kwa ule mtikisiko na zile kelele vile vishindo ni lazima tu atasikia na atakuja. Nikaamua nichomoke, ila next time nitalifanikisha hilo jambo.
Dogo umeyumba. Sema sio mbaya. Lakini hizi picha bado, video ndio kila kitu kwangu. Sema next time usiniangushe.
Sitakufelisha blaza.
Poa, nakuaminia.
Basi poa blaza, ila kwa vipi sasa kuhusu ile pesa yangu nyingine ambayo utakanimalizia ile?
Ah dogo, nakumalizia vipi wakati mmoja maliza kazi yangu? Maliza kazi nikumalizie pesa yako. Sio unataka kazi nusu nusu unataka kumalizia pesa. Vipi wewe dogo?
Fresh blaza, mimi mbona nishakusoma, ila raundi ijayo mimi nitamaliza kama chizi.
Okay poa.
Fresh.
Kawekwa mtegoni, mtego, mtego zomboko. Kawekwa mtegoni, mtego, mtego zomboko. Kawekwa mtegoni, mtego, mtego zomboko. Kawekwa mtegoni.
Naitwa Afande Lama. Kutoka kituo cha kati Mabanda B Rujewa. Unahitajika kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Mahojiano? Mahojiano ya nini tena?
Kwa maelezo mengine utakuta kituoni huko huko. Hebu naomba tuondoke.
Ilibidi unielekeze yani.
Dada. Kwani Waswahili wanapenda mambo marefu nyinyi? Mnapenda kuchukua kinguvu nyinyi? Mimi nimeshakwambia, maelezo yote utapata kituoni. Tunakuhitaji kwa ajili ya mahojiano. Au unataka paka nishike kitambulisho changu ujue mimi ni nani? Wasiwasi wako nini hapo? Hem tuende bwana. Hem sasa mambo mimi kwenda kuvutana vutana hapo. Wewe. Alafu usitake nitumie upande wangu wa pili nijue mimi ni nani. Mimi ni mtu mbaya sana. Hem tuende bwana huko. Changamka bwana tuondoke. Kijana, habari yako?
Safi afande, vipi?
Nilikuwa namuulizia mwalimu Zomboko, nimemkuta?
Ticha Zomboko. Huyo mbona alishahama afande? Alafu hajahamia mbali hapo tu. Unaona hii kona hii? Ukipita hapo ukikata hii kona hii unanyosha moja kwa moja. Mbele kule afande kuna kama nyumba fulani hivi inatengenezwa, afu kwa pembeni kuna apartment. Pale ndo anapotulia sasa hivi.
Sawa sawa. Huo mtaa au sehemu anaokaa alimaarufu kama kwa nani?
Kwa Sekela pale afande.
Sekela. Kwa hiyo nikifika nikimuulizia Sekela Zomboko yuko wapi atanionyesha bila shaka.
Uhakika kabisa afande.
Basi sawa kijana, kuwa na amani.
Unajua shanichomesha wadau. Unajua sasa shaniangukia hivi dadeki. Huyu kaja kumtafuta teacher kweli huyu? Au ananilia timing? Tupe hili.
Kawekwa mtegoni, mtego, mtego zomboko. Kawekwa mtegoni, mtego, mtego zomboko. Kawekwa
Afande Lama. Kwema baba.
Naitwa Afande Lama, natokea Mabanda B Rujewa.
Sasa Afande Lama kuna haja kujitambulisha jamani, sasa mimi sina kufahamu.
Mzee, nakuhitaji kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi. Naomba tuondoke.
Sasa kuna haja ndugu yangu kwenda kituoni tuende tukaongea hapa hata ndani kwangu hapa.
Wewe mzee wewe, nipo kazini umeona? Usinipotezee muda. Mfanye tuondoke bwana. Hata nitumie nguvu.
Kwani kuna tatizo lolote?
Utanichukia mzee nikitumia nguvu hapa. Hem tuondoke bwana.
Shida gani kwa?
Changamsha mzee. Ni mtu mbaya ujue.
Mtego, mtego zomboko. Kawekwa Mtego zomboko, kawekwa mtegoni mtego.
Mbona niita huku tena afande? Eh? Kama mahojiano sinaweza hata tukaenda ofisini kwako rafiki yangu, mazingira yenyewe ya kunileta mimi ndugu yangu.
Nisikize wewe mzee. Wewe utakaa humu. Unaweza kumhoji mwalimu mwenzio hapo, afu utakuja kwako. Kwa sababu mwalimu mpumbavu.
Mwalimu mpumbavu tena afande? Kivipi?
Sasa unashangaa nini? Wewe unaona hicho kifanya ni kitu sahihi? Mwalimu mjinga sana.
Ah, kwa afande, kwani nimefanya nini mimi? Eh? Mimi nimefanya nini kwani? Mpumbavu mjinga. Mpumbavu. Mbona sielewi?
Kwa hiyo umesema una uhakika kabisa huyu mwalimu kafanya kitu kwa kudhamiria?
Ndio, na uhakika afande. Tena na uhakika 100%. Na hata mkihitaji nikasimame mahakamani, nitasimama kwa ajili ya kutoa ushahidi kuhusu hili.
Aha, okay. Sasa kwa nini mwalimu kafikia hatua hii? Hivi ni vitu vya ajabu unajua.
Mimi mwenyewe nashangaa. Alafu eti ndo mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Afande, hapa ni bora mumchukulie hatua kubwa, tena kubwa sana, ili iwe funzo hata kwa walimu wengine.
Ah, I say. Mimi sikuamini kabisa ni kama unaweza kufanya hivyo. Basi itabidi tufanye hivyo.
Mtego, mtego zomboko, kawekwa mtegoni mtego. Mtego zomboko, kawekwa mtegoni mtego. Mtego zomboko.